بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko kwenye ukamilifu wa aya ya pili katika Suratul Fatiha, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada ya kusema alhamdulillah akhitimisha kusema rabbil alamin. Rabbil alamin. Tuliona alhamdulillah kwa maana sifa njema zote ni za Allah. Rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Rabbil alamin, Mola mlezi wa walimwengu wote. Sasa kwenye khitma ya aya hii ya pili, Rabbil alamin, nini maana kilima cha Arabbu? Arabbu ismu min asma'illahi alhusna. Arabbu, kikilma cha Arabbu ni jina katika majina Mwenyezi Mungu mazuri, ni jina katika majina mazuri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na lina maana yake. Ikiwa ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka yaliyo mazuri, yamekusanya maana yanayofuata. Arabbu kwa maana ya almurabbi. Almurabbi ni mlezi, kwa hivyo itakuwa Mola mlezi. Arabbu kwa maana alqayyimu, na alqayyimu wenye kututafsiria amesema ni as-sayyidu saisul umura alladhi yaqumu bisha'nihim wa yusawisu amrahu. Arabbu alqayyimu, alqayyimu as-sayyidu, bwana mwenye kupeleka kuendesha mambo, ambaye anasimama kwa mambo yao na kupanga mambo yao. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameitwa Rabbu, Arabbu kwa maana anapanga mambo yetu. Pia Rabbu, Arabbu inakuja kwa maana almun'imu, almun'imu mwenye kuneemesha. Arabbu kwa maana almudabbiru, mwenye kupanga mambo. Arabbu kwa maana almuslihu, mwenye kutengeza mambo. Sasa umeona ni kilma cha Arabbu peke yake. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arabbu kimekusanya maana yote hayo. Wingi wa arab, arbabun wa rububun. Kisha wanavyoona wanatuambia Wala yutlaqu ghairu mudhafin illa ala Allahi azza wa jalla, haikusudiwi kwa isiyokuwa mudhafu, haikusudiwi kwa isiyokuwa mategemeo isipokuwa kwa Mungu. Kilima cha Arabu akikusudiwa mwingine lazima utegemezee. Kilima cha Arabu ukikusudia mwingine ama ukitafsiri kwa mwingine kwa maana mbwana, mpaka umtegemezee jambo, na tutaangalia mifano, isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake, na mifano tutaiona mbele. Wala yutlaqu ghairu mudhafin illa ala Allahi azza wa jalla. Wa idha utlika ala ghairihi, kilima hiki cha Arabu kikitafsiriwa na kukusudiwa mwingine, udhifan, lazima kitegemezewe. Mfano husemwa rabbu kadha, bwana wa kadha, au mfano seme rabbul ma'mali, bwana wa sehemu ya kazi. Rabbu daba, bwana wa nyama, kwa maana mwenyewe. Rabbu dar, bwana wa nyumba. Rabbul beiti, hata venye kusema ukasema idha kana rabbul beiti, umeona, idha kana rabbul beiti bitarbi dharibatan fala talumu sibyana ala raqsin. Asema ikiwa bwana wa nyumba, bwana wa nyumba ni arab, bwana wa nyumba yuwapiga ngoma, usimzuie mtoto kucheza. Sasa hii arabu hapa amekusudiwa mwingine asiyekuwa Allah tabaraka wa taala, lakini akikusudiwa Mungu hategemezewi chochote. Arab, Rabbul alamin, mola wa walimwengu wote. Naweza fulani akaitwa Rabb, fulani akaitwa Rabb. Uhususia wa kilma cha Arab mpaka kustahiki Mungu jalla jalalu, ni kiweje kilma kama hiki? Au tumetafsiriwa vipi? Tayib, fakullu man malaka shay'an, hapa sema kila mwenye kumiliki chochote, fahuwa rabbahu au fahuwa rabbuhu, huo ni mola wake, huo ni bwana wake. Kila mwenye kumiliki kitu mbwana wake, bwana wa kitu. Sasa basi, ili tutoe kwenye istilahi mengine ambao pia hunadiwa kwa kuitwa bwana, pana kisa kile cha kisatu Islami Abi Dharr al-Ghifari. Pia riwaya inakuja kwa kuwa hichi kisa chote ni kisa cha kusilimu Rashid ibn Abdullah. Itakavyokuwa kisa chenyewe kimelenga vipi? Haya ameyataja Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Isabatu fi Tamyizi Sahaba. Ilikuwaje? Asema kisa hiki ilikuwa cha kusilimu Abi Dharr al-Ghifari, na kusilimu kwake kisa kinasema ilikuwa sababu ni Athaalabani. Thaalabani ni bweha wawili waloingia kwenye makao yake, kisha wakajificha chini ya mvungu baada ya mwenye nyumba kutoka. Na kisa kinasema alikuwa na kijisanamu kidogo akikiabudu kabla ya kusilimu. Sasa ilikuwa akitoka lazima hukiaga, akikiachia maagizo. Ndio jinsi mwanadamu apoteao. Mwanadamu akipotea hufikia kiwango hiko. Lakini na sababu ya uongofu wa mtu kwa sababu yoyote juu ya Mungu. Mungu aweza kutoa sababu yoyote kwa sababu ya kuongoka kwako. Asemekana alipotoka wale bweha wawili walikiangusha kile kisanamu juu ya meza, kisha wakakikojolea. Alipokuja chini pana ndoo ya maji, baada ya kukojolewa na bweha kile kisanamu, wakakisukuma kwenye ndoo ya maji, kwenye kucheza cheza kwao kikipiga kumbo majini.
Mungu kwenye ndoo. Alipokuja mwanadamu, lakini itaka sababu ya kusilimu kwake, atefuta mtegemewa wake hayuko, na harufu za mikojo zimechanda. Akitazama kisanamu kikondoone na chote mikojo, ndipo akasema hivi: arabun arabun yabulu thalabani birasihi laqad dhalla man bala alayhi thaalibu falau kana rabban kana yamna'u nafsahu fala khaira fi rabbin na'athu almatalibu fabari'tu min alasnami fi alardi kulliha wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu. Rabbun arabbun, Bwana Mungu, yabulu thalabani fawqa birasihi, kukojolewa na mbweha wawili kwenye kichwa chake. Mungu kukojolewa na mbweha wawili birasihi, kwa kichwa chake. Laqad dhalla man bala alayhi thaalibu, hakika amedhalilika, amekuwa dhalili alokojolewa na bweha. Falau kana rabban kana yamna'u nafsahu, kama angekuwa ni rabbu kweli bwana, angalijizuia nafsi yake, angalijitetea. Fala khaira fi rabbin naathu almatalibu, hana kheri bwana Mungu matilaba yalokuwa mbali. Naathu almatalib. Baritu min alasnami fil ardi kulliha, nimejitakasa na kujiepusha na masanamu yote ardhini. Wa amantu billahi alladhi huwa ghalibu, nimemwamini Allah ambaye ndiye ghalib. Wallahu ghalibun ala amrihi. Ikawa sababu kusilimu kwake. Sasa huyu hata alikama sema ilikuja taabiri ya arabun, haikubaliki kiistilahi kuwa rab. Kwa nini? Kwa sababu kwa mujibu wa fiqhi ya Qur'ani, mwenye sifa za arububia lazima awe na sifa zinazofuata kama ilivyosema Qur'ani. Kwanza asema min haithu annahu ismu min asma'illahi, kwa namna ya kuwa hii arrabu ni jina katika majina ya Mwenyezi Mungu mazuri. Famaanahu, pia maana yake man lahu lkhalqu wal amru wal mulk, ni yule mwenye amri na umbo na ufalme. Umbile ni lake, kwa maana huumba, hakuna mwingine aweze kuumba. Amri ni zake, lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wal mulk, na ufalme wake, lillahi mulku samawati wal ard, maliki yaumiddin. Sifa hizo ndizo sifa za kustahiki ubwana au umungu, arububia. Ndipo Mwenyezi Mungu katika Fatir 13 akasema dhalikumullahu rabbukum, huyo ni Allah Mola wenu mlezi. Kwenye sifa gani? Lahul mulk, ufalme ni wa nani? Ni wake. Kwa hivyo ni mwenye ufalme. Na kwenye amri 54 Al-A'raf, ala, jueni na kufahamu, lahul khalqu wal amru, umbile ni lake na amri ni zake, na hawezi kustahiki mwingine asiyekuwa yeye jalla jalalu. Ibn Mandhur katika Lisanul Arab asema arrabu huwa Allahu azza wa jal, Rabb ni Allah mwenye nguvu aliyetukuka. Huwa rabbu kulli shay, yeye ni bwana wa kila kitu, kwa maana malikuhu, yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Walahu rububiyya ala jamii lkhalq, ana ulezi arububia, ana ubwana ulezi ala jamii lkhalqi, kwa viumbe vyote. La sharika lahu, hana mshirika wake. Wa huwa rabbul arbabi wa malikul muluki wal amlaki, Hizo ndizo sifa anazostahiki Allah tabaraka wa taala mpaka kuitwa Ar-Rabb kuwa ni moja kati ya majina yake Al-Husna. Ar-Raghib Al-Asfahani katika Mufradatu Alfadhi Al-Quran asema Ar-Rabbu fil asli, kilma hiki cha Ar-Rabbu kiasili, at-tarbiya ni malezi, wa huwa insha'u shay'i halan fa halan ila haddi tamami, ni kukitoa kitu, kukitoa kwenye hali kukipeleka kwenye hali nyingine mpaka ikafikia mpaka wa kutimia. Ndiyo maana ya Ar-Rabbu kwa mujibu wa neno la nani? Ar-Raghib Al-Asfahani. Haya ameyasema katika Mufradatu Alfadhi Al-Quran. Na ukitazama hivi alivyotuambia Ar-Raghib Al-Asfahani, ni kweli lastahiki hilo la kuwa bwana ni mwenye sifa za atarbia, ulezi, kwa maana ya kukitoa kitu kwenye hali kukipeleka kwenye hali nyingine mpaka ifikie kwenye haddu tamam. Hebu hapa tuburudike na Qur'ani tukufu ili liungike mkono neno la Ar-Raghib Al-Asfahani. Iqra qawla Allah Ta'ala, walaqad khalaqna al-insana min sulalatin min tin halan thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin halan ukhra thumma khalaqna an-nutfata 'alaqatan fakhalaqna al-'alaqata mudghatan fakhalaqna al-mudghata 'idhaman fakasawna al-'idhama lahma thumma ansha'nahu ay akhrajnahu thumma ansha'nahu khalqan akhara. Umeona, hakika tumemuumba mwanadamu kutokamana na sulalatin min tin, udongo. Thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin, tukafanya tone la manii katika uzao ulio makini. Thumma khalaqna nutfata alaqatan, kisha tukaumba tone la manii alaqatan, pande la damu. Fa khalaqna alaqata mudghatan, tukaumba kupitia kwa pande la damu pande la nyama. Fa khalaqna almudghata idhaman, tukaumba kupitia kwa pande la nyama mifupa. Fakasawna alidhama lahma, tukaivisha ile mifupa nyama. Thumma anshanahu khalqan akhar, kisha tukamtoa akiwa kiumbe chengine, akajitukuza mwenyewe kasema fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah mzuri zaidi wa kuumba, tena wa kushinda hata wenye kuumba. Kisha akasemaje? Thumma innakum ba'da dhalika lamayitun, kisha nyinyi baada ya hapo wenye kufa. Thumma innakum yawmal qiyamati tub'athun. Pahala tunapotaka sisi hapa ni kweli, alofanya ufundi huu astahiki kuitwa Arrabu, kwa sababu amentoa mwanadamu kwenye hali kumpeka kwenye hali, kwenye hali kumpeka kwenye hali, mpaka akantoa kiumbe chingine, kajitukuza mwenyewe kwa kazi kama hiyo. Huyo ndiye anastahiki kuwa nini? Kuwa jina la Arab. Kwa hivyo hapa Ar-Raghib Al-Asfahani alivyosema, tafsiri ya unga mkono hata aya tukufu za Quran. Yaqulu Allahu Ta'ala, waqad khalaqakum atwara, waqad khalaqakum atwara, hakika amewaumba nyinyi kwa mabadiliko mabadiliko, yani min halin ila halin, min halin ila halin, mpaka katoka ni kiumbe chengine. Ndipo na mwanadamu mpaka leo akawa ni mja wa mabadiliko. Mwanadamu masaa 24 ni mtu wa kuchenji tu, mara tamwona uko hali hii, mara ametoka kwenye hali hii uko kwenye hali ile, mara utomuona ushika hili, mara huata hili akishika hili, mara ushika kazi hii, mara huiata kazi hii akashika hii, mara furaha tafikiri ni malakun karim, mara hasira tafikiri sheitanu rajim, mara leo hunena kwa uzuri na watu, mara kesho hatoleki hata salamu. Waqad khalaqakum atwara. Na tukiandama mfumo wa ufahamu wa Qur'ani kwa lengo la kuitaka kuifahamu Qur'ani sisi wenyewe, utakuwa ilikuwaje kweli Waislamu watukufu? Mimi na wewe mwanadamu wenye mabadiliko ya masaa 24, au sio? Ilikuwaje kweli mpaka mara ukasikia Qur'ani ya changaza kuna watu humwambia Mungu Lan nasbira ala ta'amin wahid. Ilikuwaje kweli? Hebu ipelelezwe sana Qur'an. Lan nasbira ala ta'amin wahid, aambiwa Mtume apeleke salamu kwa Mungu, kamwambie Mungu lan nasbira ala ta'amin wahid. Haya vaungwana, fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitu al-ardu min ish min baqliha wa kithaiha wa fumiha wa adasiha wa basaliha. Qala ish atastabdiluna alladhi atastabdiluna billadhi huwa adna billadhi huwa khair, mwataka kubadilisha kwa kichwa ambacho nduni, kubadilisha na kichwa ambacho cha khair. Mwanadamu utukuliweje utukulike? Utukuliweje utukulike? Hizo manna na salwa mvyakula hutoka mbinguni za kupikwa huko huko, na si vyakula vya kupikwa kwenye hoteli zetu. Ukikoroga mchuzi mara huntoa mende, au sivyo? Na ukiurudisha usirudishiwe, na pesa usipewe. Chapikwa mbinguni safi, na meza pia ikashuka kutoka huko mbinguni hiko, kikawembeza jamaa pia. Mwanadamu hatukuliki vyanangu, hatukuliki mwanadamu. Nenda naye tu kwa kile kiasi ambacho Mungu atakuwezesha basi. Kwa nini? Kwa sababu asili yake mwanadamu ameumbwa kwa mabadiliko. Sasa maadamu mabadiliko, mabadiliko siku zote hataka mabadiliko, siku zote hataka mabadiliko. Sasa pia wanaochangaza twataka mabadiliko, wapeni nafasi yao ya kubadilika, kwa sababu ndilo asili. Mwanadamu hastahimili kitu kimoja. Twende. Kwa hivyo mwenye kumtoa mtu kwenye hali kumpeleka kwenye hali nyingine, huyo ndiye anastahiki arububia, ulezi. Wa fi haqi llahi subhanahu wa ta'ala, na katika haki ya Allah subhanahu wa ta'ala, huwa almutakaffilu bi khalqi almawjudati, ndiye aliyedhamini kuumba vyenye kupatikana vyote. Almawjudati, vyote vilivyomo ulimwenguni. Kwa hivyo almawjudat tunaweza kunaita viumbe waloumbwa. Mstahiki ni yeye, almutakaffil bi khalqi almawjudat wa inshaiha wa ikhrajiha, na kuwatoa kwake. Alqaimu ala hidayatiha, alosimama juu ya uongofu wao. Wa islahiha, na kuwachengeza kwao. Alladhi nadhama maishataha, ambaye amepanga mpango maridadi wa maisha yao. Wadabbara laha umuraha, akawapangia na mambo yao yote. Mambo yote yamepangwa mbinguni na mambo yote sisi tumepangiwa, ni watu kufuata mpango tu. Tulipoamua kutoka kwenye mpango wa Mungu ndipo tukaharibikiwa na mengi, kwa sababu mpango ulikuja kwa nidhamu maridadi, kisha tukateremshiwa na vitabu vya kutuongoza sisi kwenye mipango ya Allah tabaraka wa taala. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikhwatal iman, akasema hivi: inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, hakika Mola wenu mlezi ni Allah ambaye ameumba mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita. Sasa angalia huyo alotangaza Mola wenu mlezi ni Allah ambaye ameumba mbingu katika siku sita. Nitakupa nakala tu mbili tatu za faida ya hii aya, umwangalie kwamba kwa kweli mwanadamu mwanadamu na anainjua ni yeye Mungu. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akatawala juu ya kiti cha enzi. Yughshi llaila nahara, anaufinika usiku kwa mchana. Yatlubuhu hathithan, ufuatao upesi upesi, mara usiku mara mchana, mara usiku mara mchana. Washamsa, na jua, walqamara, na mwezi, wanujuma, na nyota, musakharatin biamri, zote zimedhalilishwa zinazotumikia kwa amri yake Mwenyezi Mungu. Ala, jueni na kufahamu, lahul khalqu wal amr, kuumba na amri ni zake. Tabarakallahu rabbul alamin. Kaifunga haya hivyo hivyo, ametukuka kabisa Mwenyezi Mungu Mola mlezi wa viumbe wote. Hapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, katika siku sita. Aliposema katika siku sita, hizi siku sita hebu tuziangalie ufafanuzi wake, kwa sababu ni desturi ya Qur'ani aya kufafanua aya. Katika siku sita, katika siku sita tatu mbingu tatu ardhi. Katukua siku tatu kwa kuumba mbingu na siku tatu ardhi zikawa sita, ama ni vipi? Tuache Qur'ani tutafsirie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul, sema. Na hapa alimwambia sema wakati upinzani ulipochacha na makafiri tayari washatoa huja zao za kuthibitisha ukweli wa wanaoyadai. Na hapa ni mjadala wazi kati ya mtume na mfasaha wa kushinda mafasaha kwenye kipindi hiko. Akatolewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanena atakaoyanena na akatumia mbinu za ufasaha wote wa kuijua kwake lugha ya Kiarabu. Alipompa nafasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazungumza kupitia kwa suratu Fussilat aliyoyasema. Kisha Mungu alimwambia nani? Mtume, waambie qul a innakum latakfuruna billadhi khalaqa al-ardha fi yawmaini. Sikia vizuri, sema hivi nyinyi mwamkataa yule ambaye ameiumba ardhi katika siku mbili, ameiumba ardhi katika siku mbili. Watajaluna lahu andada, munamfanyia yeye washirika. Dhalika rabbul alamin, huyo ni Mola mlezi wa walimwengu. Kwa hivyo kaiumba ardhi kwa siku ngapi? Sasa anafafanua sita ayyam. Kisha wajaala fiha rawasiya min fawqiha, kaweka humo milima juu yake kwenye ardhi. Wabaraka fiha, akaibarikia humo ardhini. Waqaddara fiha aqwataha, akakadiria humo ardhini chakula chake. Fi arba'ati ayamin, katika siku nne. Kwa maana wanavyoona sema siku mbili kaiumba ardhi, siku mbili kaipamba ardhi, zikawa siku nne. Sawaa lisailina, angalia Mwenyezi Mungu, msawa kabisa hiyo kwa watakao kuuliza. Ikiwa wataka kuuliza ehe, hizi siku sita za kuumbwa mbingu na ardhi mvipi? Uliza ili upawe ufafanuzi kupitia kwa Qur'ani. Waambiwa ni siku mbili kuumbwa ardhi na siku mbili kupambwa ardhi. Kisha thumma stawa ila sama, kisha akazielekea mbingu. Wahiya dukhanu, na zilikuwa ni moshi wakati huo. Faqala laha walil ardhi, Mungu akaziambia mbingu na ardhi, tia, njooni kwangu, tawan au karha, kwa khiari ama kwa nguvu. Qalata, mbingu na ardhi zikasema, ataina taiina, tumekuja nasi mvatifu. Kisha faqadhahunna sab'a samawatin fi yawmain, kwa maana na akazifanya mbingu saba fi yaumaini, katika siku mbili. Akazifanya mbingu saba katika siku. Kwa hivyo siku mbili kuumbwa kwa ardhi na siku mbili kupambwa kwa ardhi na siku mbili kukusudiwa mbingu. Siku ngapi hizo? Sita. Wa auha fi kulli samain amraha, na wazayyana samaa ad-dunya bimasabiha wa hifdha, na tukaipamba mbingu ya chini hii kwa bimasabiha, kwa taa na ulinzi, tukaipamba kwa taa na ulinzi. Dhalika taqdiru al-aziz al-alim, kwasema hichi ni kipimo cha kutoka kwa Mwenyezi Mungu mwenye nguvu mwenye kujua. Fussilat aya ya 9 mpaka aya ya 12. Hapo bila shaka huwa Muislamu mtu wa Qur'ani ashapata ufafanuzi kupitia kwa Qur'ani na Qur'ani, kwa sababu ni desturi Qur'ani kuitafsiri Qur'ani. Mpaka wanavyoni waheshimiwa, ndugu zangu katika imani, katika kujitahidi kutufafanulia mambo yaliyoko ndani ya Qur'ani, Kwa kututafsiria Qur'ani kwa vitabu tofauti tofauti. Kuna mwanachuoni anaitwa Ash-Shinqiti, na ukitaka Ash-Shinqiti ni huyu. Huyu Shinqiti mwenye Adwaul Bayani fi idahi al-Qur'ani bil-Qur'an, miangaza ya Qur'ani katika kuifafanua Qur'ani kwa Qur'ani. Kwa maana aya ikija inatafsiriwa na aya. Kuna nafasi gani ya kutia mkono wako? Kuna nafasi gani ya kutia maoni yako? Ndipo pale tunapopigwa vita kina Bahero, ni kumwambia mtu ni hivi si hivyo, kwa maana mtu ataka kutia ushauri wake, kutia muono wake katika Qur'ani. Una ushauri gani? Una uono gani uliona wewe kiumbe dhaifu kwenye maneno ya Mungu ilo tafsiriwa aya kwa aya? Au utaweza kutoa pambo lako la uhodari liwe mpambo zuri kuliko pambo la Mungu? Sibghat Allah, hii dini mpambo la Mungu. Wa man ahsanu min Allahi sibgha, nani nzuri wa kupamba kumshinda Mungu? Kwa wenye akili na wenye busara. Asokuwa na akili, asokuwa na busara, atataka kufanya ufundi wake kwenye maneno ya Mungu, atataka kutia mkono wake kwenye maneno ya Mungu. Sasa nitaka kuwapa walotia mkono kwenye maneno ya Mungu ili muwe tayari. Shekhe, hakuna maneno tamu kama ya Qur'ani, saa zote na wakariria hiyo. Na watu wa kutafsiriwa Qur'ani itakiwavyo Qur'ani kutafsiri ilivyo, ndio utaona ule uraha wa Qur'ani. Angalia hapa, walotaka kutia mkono wa upotofu ni nani? Ni Mayahudi. Walitaka kutia mkono wa upotofu vipi? Hivi kahiti kikwetu Mungu kusema nimeumba mbingu, Mola wenu mlezi ni aloumba mbingu na ardhi kwa siku sita, zikachukuliwa. Kwa nini iwe siku sita? Sasa nitawapa nakala za Mayahudi. Qalatil yahudu, Mayahudi wakasema. Sasa angalia hawa tunaoita wale wachefuzi. Innahu ili nani? Hakika yeye Allah taiba minal khalqi, taiba minal khalqi fastaraha yauma sabti, Mungu kapacha taabu katika kuumba mbingu na ardhi, kaamua kupumzika siku ya Jumamosi. Nani alionena maneno haya? Angalia maneno yako wapi maneno hayo katika Qurani? Mungu kutueleza nilipoumba mbingu na ardhi nilichoka, kaamua kupumzika. Yako wapi? Ha, ni mkono na ulimi wa Mayahudi kutaka kumtatiza Muislamu. Na Muislamu kwenye hili hili, hawa Waislamu leo hawa waweza kutatizika na wakaandama kweli, na pengine wakasema kweli alipumzika, kwani Mungu sikufanya atakavyo? Mwenecho sasa yeye wataka kunitolea aseme Mungu sikufanya atakavyo, kwa hivyo akifanya atakavyo, akiamua kusona atasona. Nkazi ya kukoroga simiti hiyo, ambapo wewe ukikoroga kisha sasa mpumzike. Hom Mungu huu ni Rabbul Alamin. Hapana Rabbul Alamin kumfanya kana mwanadamu. Huu ni ukosefu wa nidhamu wa Mayahudi kuanzia Mungu aumbe ulimwengu, mkorofi wa dunia hii Yahudi, na anaendelea na ukorofi wake mpaka siku ya mwisho, mkorofi wa mwisho. Innahu ta'iba min alkhalqi fastaraha yawma as-sabt. Sikia ana maneno, alisumbuka akapacha tabu na umbile akapumzika siku ya Jumamosi. Kwa nini? Lianna Allah ta'ala, maneno yao, kwa sababu Allah aliyetukuka khalaqal khalqa fi sittati ayyam. Umeona, kadondoa kwenye ile aya, kaumba viumbe kwa siku sita. Awaluha al-ahadu, siku ya kwanza alipoanza kuumba siku ya Jumapili. Wa akhiruha aljumaa, na mwisho wa kuumba kwake ikawa ni Ijumaa. Ilobaki tena si Jumamosi, si Jumamosi sikuwa ndio livu yake Mungu. Maneno hakuna mtu mkorofi kana mwanadamu. Manake ukisema angalia hapo wamepiga mahesabu yao, umbile lilianza Jumapili. Haya, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, hizo wakazitoa siku sita. Siku ya saba ndio siku ya Jumamosi, ikawa Mungu na ikushusha pumzi kwa kuacha amechoka. Awaluha al-ahad wa akhiruha al-juma, maneno ya kikafiri kafiri. Kisha akasema wa amma sabtu falaysa fihi khalqu, ama Jumamosi hakuna kuumba. Nkana kusema Jumamosi Siku ambao hakuna kazi, watu wa siku ya Jumamosi wahulaliwa tu majumbani na Jumapili. Sasa wakampa na Mungu Jumamosi. Wa masabtu falaysa fihi khalq, hakuna kuumba, hakuna kazi kwa Mungu. Fastaraha min taabi, akaamua kupumzika kwa sababu ya tabu. Sikia maneno ya kafiri, akaamua kupumzika kwa sababu ya tabu. Fa anzala Allah. Sasa angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha hili. Kwanza hapo mimi na wewe watu wa Qur'ani, na Ramadhani usoma sana Qur'ani. Kuna aya waweza kuchecheka nayo pengine ikakupa mshtuko, Mungu pengine tu kukushtua. Hapo kuna mambo. Zuia kidogo, shika mswafu wa tafsiri. Pengine kuna mambo kweli ni Mungu hukupa miongozo wa kutaka kuelewa ukisomacho ukielewa. Hii kusema kaamua kupumzika siku ya Jumamosi, tutaweko wapi na sifa za Mungu zile kusema kula yaumin huwa fi sha'n, kila siku Mungu uko kwenye mpango na kazi kuwatumikia walimwengu kila siku. Jamani, kila siku, siku zote Mwenyezi Mungu uko katika hali ya mpango kumpangia mwanadamu. Mwenye kupangiwa humpangia Mungu kumpumzisha. Humpangia kumpumzisha Mungu. Mwenyezi Mungu kwa haya akayaona ni maneno majabali, ni maneno mazito sana. Sikiliza Qur'ani hii lugha yake itakuonyesha uzito wa maneno haya mpaka Mungu kuwajibu. Akamwambia, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin. Umeona, akawarudi hapo hapo, walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub. Kwa maana hakika tumeumba mbingu na ardhi, Mwenyezi Mungu asema wama bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, fi sittati ayamin, katika siku sita, wama massana min lughub, ay ma massana min ta'bin wa i'ya'in hatta nastariha, innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Ma massana min lughub, ma massana min ta'bin, hatukupata tabu wala hatukupata usumbufu, hatta nastariha, mpaka sisi tupumzike. Mungu hawajibu hawa majauri. Kwa sababu gani? Kwa sababu innama amruhu idha arada shay'an, jambo lake Mungu akitaka jambo, an yaqula lahu shaykhwa kun fayakun, kuwa na jambo likafanyaje? Likawa. Sasa hii Miyahudi iliona wamefika kielimu, iliona ifanyeje? Imefika kielimu, kwa kuwa kila kitu sasa huvumbua na mipango yote miovu na isiyokuwa miovu hutoka kwao ikaokota ulimwengu mzima, basi wakaona waweza na kumpangia Mungu hivyo. Lakini kwa mimi na wewe watu wa Qur'ani, kwa mimi na wewe watu wa Qur'ani, twaishika kun fayakun, si lazima iwe maana ya hapo na hapo peke yake. Kun fayakun ni hapo na hapo na mengine pasipokuwa hapo na hapo. Mfano, wewe kwenye tumbo la mamako ulikaa miezi mingapi? Haikuingia kun fayakun? Nkum fayakun ama si kun fayakun? Nkum fayakun kwa miezi 9. Wala huwezi kumjaji Mungu. Miezi 9 kukaa kwenye tumbo la mamako ni kun fayakun, ni innama amruhu idha inangia. Mnazi wakulima kina bazari, mnazi ukiupanda mpaka upate idafu, mpaka upige miaka mingapi we mnazi wa kisasa? Si chini ya miaka 20 au sivyo Ahmed? Ish, ha? Mitano au fanya mitano. Aye, mitano ukiupanda nchembo, kikwecho sema nchembo sisi, mpaka upate idafu huwa miaka 5, utaitoa itakuwa sikumfa ya kuno nkumfa ya kuno, kwa sababu kila kitu likulli qadha, likulli shay'in lahu qadha wa likulli qadha'in ajal Wa likulli ajalin kitab, likulli shay'in lahu qada, wa likulli qada'in qadar, wa likulli qadarin ajal, wa likulli ajalin kitab, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbitu indahu ummul kitab. Kwa hivyo huwezi kumtoa Mungu. Mungu akikiata chombo mpaka kiwe kwa miaka yoyote, kumfa yakunu imekuwa. Sasa hawa mikongolo ya Kiyahudi iliona ya kwamba kwa hapa nkunkosoa Mungu mpaka wakampa usumbufu kwa siku sita, basi hata kwa siku sita pia hatuwezi. Mungu mwenyewe yamhu Allahu ma yasha wa innahu fa'alun lima yurid wala yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun. Lakini pia hatutoki sisi kwa ukanda huu kwa lengo la kuwarekebisha, tunawarekebisha kwa huo huo ufafanuzi. Kumfa yakunu yake Mungu ni hapo kwa hapo, na kumfa yakunu yake yaweza ikaingia hata ukaingiliwa na miaka, hali yanguki neno la Allah tabaraka wa taala. Ndipo Mwenyezi Mungu kisha kawajibu tena kwenye sura nyingine, awalam yarau anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ard walam ya'ya bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta bala innahu ala kulli shay'in qadir. Ni Qur'ani hii, wajibu wao. Awalam yarau, wanavyoni wa tafsiri kana kina Tabari yasema awalam yarau, arru'ya huna si arru'yatu bil ain, si ru'ya muono wa macho, ni kwa maana hawajui. Awalam yarau, awalam ya'lamu, hawajui hawa anna Allaha alladhi khalaqa as-samawati wal ardh, kwamba Allah ndiye aliyeumba mbingu na ardhi. Walam ya'ya bi khalqihinna walam yadh'if walam ya'jiz walam yadh'af, hakudhuufika wala hakulemewa wala hakuchoka akaamua kupumzika siku ya Jumamosi kama wanaosema hawa mikufar. Huyu alofanya hivyo hakuwa ni muweza wa kuhuisha wafu. Sisi kama waumini tunasema bala. Kwa nini? Innahu ala kulli shay'in qadir, yeye juu ya kila kitu ni nini? Juu ya kila kitu ni muweza. Sasa angalia Mayahudi hapo, ilikuwa ni kutoka kwa sitatu ayyam ili atatize kiakida na watu watatizike kiakida. Hebu hapa niangalie hizi nakala ya hii sabti kutajwa mpaka wao kufika hapa ilikuwaje? Wanaviona natuambia iko hadithi katika Sahihu Muslim. Hadithi hii ambayo katika Sahihu Muslim inaeleza min anna Allaha khalaqal khalqa fi sab'ati ayamin. Sawa? Ndiyo wanaviona sema fahadha alhadithu fihi khata'un, hii hadithi ndani yake pana makosa. Wa in kana fi sahihi Muslim, hata kama iko katika sahihi Muslim. Kwa nini? Faqad husila fihi khata'un fi raf'ihi, imepatikana makosa katika kurafuishwa kwake hii hadithi. Limadha? Falhadith hasema innama huwa maakhudhun an Ka'bil Ahbari, haya yalichukuliwa kwa Ka'bil Ahbar, na Ka'bil Ahbar kana min bani Israil, aslama, alisilimu, wa kana yuhadithu an bani Israil, akawa sana huzungumza kuhusu bani Israil. Kwa hivyo pia kanena mengine ambayo sio. Lakini hata hivi sasa upate nakala yoyote za kusema Mungu kaumba mbingu na ardhi kwa siku saba, wakuwa na mushkili gani wa neno hilo ikiwa Mungu akwambia inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi kam yawm, fi sittati ayyam? Kwa hivyo tutalitanguliza hili la Mungu. Ama kuwarudi tena hawa hawa Mayahudi kusema umbile lilianza Jumapili mpaka Ijumaa, Jumamosi ikawa kujipumzisha kwake. Matabada awa kaif, matabada awa kaif, lini lilianza umbile wa kaif? Sikiliza maneno wa wanatafsiri ili tusiweke muono wetu, alaisa kadhalik, tusiweke ushauri wetu. Riwaya ya Muslim kwanza inasema hivi, Kataballahu maqadira alkhalaiq, Mungu kaandika makadirio ya makhuluki, viumbe, kabla an yakhluqa samawati wal ardi, kabla hajaumba mbingu na ardhi, bi 50,000 sana, kwa miaka 50,000. Kwa miaka 50,000, ndugu zangu katika imani, Mungu ameandika makadirio ya waja watakayoyapata, watakayoyakosa, yatakayowasibu, yatakayowafurahisha, yatakayowaudhi, kazi zitakayopatikana, utakapokufa utakufa kwa sababu gani, kabla ya mbingu kuumbwa kwa miaka 50,000. Sawa? Sikiliza hiyo hesabu. Wa kana arshuhu ala alma, na arshi yake ilikuwa kwenye maji. Kana Allahu wa lam yakun shay'un ghaira, Mungu amekuwa na kabla hapo hakukuwa chochote. Lam yakun shay ghaira, hakukuwa chochote asiyekuwa yeye. Sasa mbona mwataka kupiga hesabu nyingine? Ameanza hivi, kisha tulishike neno la Ar-Raghib al-Asfahani fi mufradatihi. Kasemaje? Kasema al-yawmu fi lughati al-arab, siku katika lugha ya Kiarabu. Usimpigie hisabu Mungu, usimpigie hisabu Mungu. Kwa nini? Angalia, hata hiyo Mola wenu mlezi ni aloumba mbingu na ardhi kwa siku sita. Kwanza, kabla ya kumpumzisha Mungu kwenye siku ya Jumamosi, mpaka astaghfirullah, mpaka Mungu kukujibu walaqad khalaqna samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayamin wama massana min lughub ma massana min ta'ab, kama tabu muliompa Mungu. Mungu kaikataa hivyo. Sasa mulikuwa na uamuzi gani wa hizo siku, kwamba siku sita za kikwenu ama siku sita za kimungu? Kwa sababu kuna ayamu indana na kuna ayamu inda Allah. Siku zetu kwenye siku sita utahesabu sita. Sita kwa siku za Mungu utahesabu sita. Tumeelewana vizuri jamani? Ndio ufafanuzi wa Qur'ani hii. Siku sita kikwetu sita ye. Ukianza Jumamosi mpaka Ijumaa utahesabu siku saba, au sivyo? Siku saba, 1 2 3 4 5 6 7. Siku sita kwa Mungu siku sita kikwenu. Ikra qaula Allah ta'ala, wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun. Siku moja kwa Mungu wako mlezi siku miaka 1000 kwenye siku zenu. Uwe kisho keti mezani humpigia Mungu hesabu zako za marungi. Wa inna yawman inda rabbika ka alfi sanatin mimma ta'uddun, siku moja kwa Mola wako mlezi miaka 1000 katika siku zenu. Sasa wewe ukitoka kwenye siku zako ukenda kwenye siku za Mungu, Mungu akikacha shauri akwambia taka nikupumzishe, hulitaka kunipumzisha mimi siku ya Jumamosi, mimi pia taka kukupumzisha hiyo hiyo Jumamosi motoni, ni miaka 1000 kwenu. Tumeelewana vizuri sana? Basi bali isishike hapo tu. Iqra qaula Allah ta'ala wala ta'arudan fil Qur'an sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi' lilkafirina laysa lahu dafi' min Allahi dhil ma'arij ta'ruju al malaikatu warruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sanatin fasbir sabran jamila. Maana fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Sitaki niwape ni taarudh, lakini kimimi nitakupa ni shibhu taarudh, wala taarudhan fil Qur'ani al-Karim. Ni shibhu taarudh wala taarudhan fil Qur'ani al-Karim. Ni mfano tu wa kuona kama aya za gongana, lakini hakuna mgongano kwenye aya za Mungu. Pana ufafanuzi wa kupewa jam'i kati ya aya na aya ukiona ina shibhu taarudh, na hapo pana shibhu taarudh, wala taarudha fil Qur'an. Ma tafsil? At-tafsil huwa, wanazuoni wa tafsiri wasema Siku kwake ambayo ni miaka 50,000 kwenu. Kwa maana mwanadamu akitoka kwake kaburini mpaka kichuo chake cha mwisho nkuambiwe ingia peponi, kichuo chake cha mwisho aambiwe nkuingia motoni, mpaka afike hapo, mpaka apitie vituo 50. Yani zile harakati za kiakhera kutoka kuchomoka kwako kaburini baada ya kutoka Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa kwanza atakayetoka kaburini ni nani? Waislamu waungwana, ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, au sivyo? Ni kweli, kwa sababu yeye ndiye anasema mimi ndiye wa kwanza itakaopasuka kaburi yangu nitoke, kisha ndio wafuatie mwingine. Kwa hivyo mimi nakupa kana faida tu, usinielewe makosa. Fala yakhruju Muhammadun sallallahu alayhi wasallam min qabrihi qabla yaumi alqiyama. Ndivyo tunavyofahamu, na kama ufahamu huu sivyo tufahamishe we, hatoki Mtume Muhammad kwenye kaburi yake kabla ya siku ya Kiyama. Kwa hivyo tukisema hatoki Mtume Muhammad kwenye kaburi yake kabla ya siku ya Kiyama, Mtume Muhammad hahudhuri maulidi yoyote popote. Wasemaje hapo? Nimefanya makosa? Nina makosa hapo? Mtume Muhammad hahudhuri maulidi yoyote popote. Tukikadiria hudhuria, itakuwa ametoka kaburini kabla siku ya Kiyama, au sivyo? Hatutaki huko, mwezi wake umekwisha. Huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumeelewana? Hatoki Mtume Muhammad kaburini kwake kabla siku ya Kiyama. Tukisema wanufikha fi suri, wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, ay fa idhahum min alajdathi min alquburi, pindi parapanda itakapopuliza kitahamaka wao kutoka kwenye makaburi, yansiluna, wanamiminika na kukimbia kwa Mungu. Hapo fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun, fa awwalu man kharaja min qabrihi Muhammadun salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, fala yakhruju qabla yaumi alqiyama kabisa, wala huna huja. Na ikiwa utahuja ni huja za kubambanya tu, za kulialia wali na kulialia pilau, pana huja nyingine, lakini hatutaki huko. 50,000 sana ukitoka kwenye kaburi mpaka uingie peponi ama uingie motoni, ni upite kwenye vituo vingapi? Vituo 50. Wanavyuoni wa tafsiri wanasema kwenye kila kituo kusimama kwake na kumaliza maliza mambo yake ndio ukimbie uende pahala pengine. Naelewa hapo hakuelewani, hakuna nshika mkono, si kwenye msitari wa vitambulisho. Tumefahamiana ya kwamba kwa utanshika huu mpitisha, hapana. Ni yauma yafiru almar'u wa ummihi wa abihi wa sahibatihi. Ala kulli hal, limadha likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nun yughni. Sasa kituo cha kwanza ukienda mpaka umalize malize kugongewa gongewa, wakimbia kwenye kituo chingine, huwa kama umemaliza miaka 1000 katika dunia. Ukienda kwenye kituo cha pili mpaka umalize shughuli la ilaha illa Allah, umemaliza miaka 1000 katika, mpaka ukimaliza cha mwisho cha 50 ndio uhukumiwe ima pepo ama moto. Umemaliza vituo 50 kwa kila kituo kisimamo cha miaka 1000 katika hesabu za dunia, huwa umeipiga miaka 50,000 kabisa mpaka uione pepo ama uone moto. Na hapo hapo Jalla Jalalu anatuambia inna Allaha sari'ul hisab, Mwenyezi Mungu ni mwepesi wa kuhesabu. Kwa hivyo sisi tutashika imani hapo hapo, hatuwezi kupiga mahesabu da mpaka upate pepo basi utakuwa umekauka. Kukauka duniani. Sipange mpango wako wa duniani. Mimi siku zote ukipanga mpango wako wa duniani utaharibu mambo. Hapo amekwambia miaka 50,000 kwa hisabu zenu ndipo ione pepo ama uone moto, lakini wewe shika inna Allaha sari'ul hisab, Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Allah ni mwepesi wa kuhesabu. Qur'ani maneno tamu na ni kweli. Angalia wewe hivi sasa, Waislamu watukufu, kukurubisha ufahamu tu. Alam ta'lamu anna Allaha amata rajulan mi'ata amin thumma ba'athahu, Hamujui kwamba kuwa Mungu alimfisha kiumbe kimoja kwa karni nzima kisha akamfufua ili kumpa funzo tu ya kwamba kufufuliwa kuko, na mwanadamu apinga. Alimfisha mi'ata amin thumma ba'athahu Allah, kisha Mungu akamfufua. Alipomfufua Allah jalla jalalu kamuuliza, kam labithta? Madha qal? Labithtu yawman au ba'dha yawm, nimekaa siku tu ama nusu ya siku. Na amepiga miaka 100, karni nzima. Tumefahamiana? Wallahi ndugu zanguni katika imani, tushikamaneni na Qur'an. Qur'ani maneno yake tamu sana. Tena tujitahidini katika kuziandama tafsiri. Tafsiri ziko mpaka za Kiingereza. Al'an kutoka Mtume Adamu afe mpaka leo karni ngapi jamani? Mwache Adamu, mshike Mtume Muhammad mpaka leo. Mwate Mtume Muhammad, ikiwa wewe una mamako na babako ameenda mbele za haki toka ulipomzika mpaka leo. Mimi nina mamangu na babangu nilinzika mpaka leo miaka mingi sana. Maskini za Mungu wamekaa makaburini wanangoja amri ya Mungu tu, lini kutatoka oda watu watoke kwenye makaburi. Na wamemaliza makarni, wamelala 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 wamelala, na kulala sana kisha huchoka, na hatima ya kuchoka hutukoa kaida ya jambo. Wamelala makaburini, wamelala makaburini wazee wetu, wamelala makaburini mitume yetu, mpaka wakazoea, mpaka wamezoea kwa kuwa wako kwenye jambo la asili, wao ni udongo, wako udongoni, lakini wameshika mazoea kuwa wako makaburini karne nyingi. Siku itakapopulizwa parapanda, wanufikha fi suri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, man ba'athana min marqadina. Kama sasa alotuamsha sisi kutoka kwenye usingizi wetu huu nani? Kwa maana wamezoea. Wajibiwe hadha ma wa'ada arrahmanu, ni lile aliloliahidi Rahmani. Wa sadaqa almursaluna, na wajumbe waliotumwa wamesema ukweli. Walituambia ya kwamba mutafufuliwa na mutafufuliwa kweli. Ni hili sasa. Hata mamangu, babangu, mimi, wewe, kwa karni tutakazokaa makaburini, siku tutakaotolewa, lao utaulizwa umekaa siku ngapi? Wallahi tajibu hivi hivi, naona siku moja tu. Kwa hivyo usiwe na mshtuko kwa kupitia miaka 50,000 kwa hisabu zenu, kwa hisabu za Mungu kule mpaka uipate pepo ama moto. Shika, inna Allaha sari'ul hisab. Sasa nimalize huu ufafanuzi. Raghibul Asfahani asema al-yawm fi lugha al-arab yu'abbaru bihi an waqti tulu'i shamsi ila ghurubiha, siku katika lugha ya Kiarabu huelezewa kutoka kuchomoka kwa jua mpaka kutwa kwake. Waqad yu'abbaru bihi an muddatin min az-zaman, pia huelezewa muda wa zama, ay muddatun kanat, muda wote utakaokuwa. Qurtubi katika Tafsirul Ayyam, kwenye kutafsiri kwake masiku alisema fi sittati ayamin, ay min ayyamil akhirah, ay min ayyamil akhirah. Hii inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin, kwa siku sita katika siku za kiakhira. Ikiwa siku za kiakhira siku moja kwa miaka 1000 kwenye hisabu zenu. Kwa hivyo siku sita kwenye umbile. Ndipo tukauliza, je, umbile la kuumbwa mbingu na ardhi hivi kubwa zaidi kuliko umbo la watu? A antum ashaddu khalqan am sama? Ish banaha rafa'a samkaha fasawaha wa aghtasha laylaha wa akhraja duhaha wal arda ba'da dhalika dahaha, mpaka mwisho. Umbile lenu wanadamu si zito kuliko umbile la mbingu na ardhi. Limadha khalaqa samawati bighairi amadin tarawnaha, ameumba mbingu bila nguzo wanazoziona. Jamani, leo ikiwa ameumba mbingu bila nguzo unazoziona ni ugumu. Wewe waweza kujenga nyumba bila nguzo? Thubutu kama iporomoka ivacho. Hizo hizo nguzo zetu tunazozijenga, nguzo za mtanga mwingi, si za simiti nyingi, siku zote huporomokewa na majumba tu. Alaysa kadhalik? Leo Mungu kaijenga mbingu bighairi amadin tarawna, ni kwa kuwa ni ufundi mkubwa sana, na khalqu samawati akbaru min khalqi nnas. Tayib, wa dhakara hadhihi almudda, Lakini Mungu kautaja muda huu. Sikiliza vitabu vya tafsiri. Mungu kautaja muda huu, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin. Kakutajia huo muda limadha? Asema walau arada khalqaha fi lahdhatin la faal, lao angetaka kufanya kwa lahdha, kun fayakun, ingekuwa. Idh huwa alqadiru an yaqula laha, Mungu ni muweza kusema kuziambia mbingu hivyo, kuni, kuwa, fatakun, na mbingu zikafanyaje? Zikawa. Walakinahu, lakini yeye Allah arada an yuallima alibada, ametaka kuwajulisha waja arifqa watathabuta fil umur, upole na kuthubutu kwenye mambo. Wa hikmatun ukhra, na hikma nyingine, min khalqiha fi sittati ayamin, kwa kuumba mbingu na ardhi katika siku sita. Lianna likulli shay'in indahu ajala, kwa sababu kila kitu kwake kina muda, na hili akaliwekewa muda. Ndipo Sayyid Qutb katika tafsiri yake ya Suratul A'raf fi kitabihi min kitabihi fi dhilali alquran asema hivi: fa amma alayamu sittatu, ama yale masiku sita, allati khalaqa Allahu fiha as-samawati wal arda, ambao Mungu kaumba kwenye masiku hayo mbingu na ardhi, fahiya ghaibun la yashhaduhu ahadun, fahiya ghaibun lam yashhaduhu ahadun, ni ghaibu, halishuhudii hilo mtu yoyote, min albashari, katika wanadamu, wala min khalqi llahi jamian, wala viumbe wote. Hii ni ghaibu yake. Ni vipi ni ghaibu yake? Ni kweli jamani, tupe Qur'ani inavyosema hivi. Ukisoma Suratul Kahfi aya ya 51, Mungu asema hivi: ma ashhadtuhum khalqa samawati wala wal ardi wala khalqa anfusihim. 51 Suratul Kahfi. Sikuwashuhudisha wao umbile la kuiumba mbingu na ardhi, wala umbile la kuwaumba wao, sikuwafanya wao washahidi wa kuweza kusema hata kunihesabia mimi masiku. Kwa hivyo hizo siku kuzitaja sisi tuseme ni ghaib, lam yashhadhu ahadun min albashar. Haya ni maneno ya Sayyid Qutb. Fakullu ma yuqalu anha, kisha sema yote yasemwayo kuhusu hayo, la yastanidu ila aslin mustayqinin, hayategemei asili ya yaqini, haitegemei msingi wa yakini ya uhakika. Wa ala kulli hal, na juu ya kila hali, fal ayamu sittatu, hizi siku sita alizozitaja Mungu za kuumba mbingu na ardhi, ghaibun min ghaibillahi, ni siri katika siri za Allah, alladhi la masdara liidrakihi, ambayo hakuna msingi wa kufahamu, illa hadha almasdar, isipokuwa masdari haya tuliyoeleza. Fa alaina, ni juu yetu sisi kama Waislamu, an naqifa indahu wala nataaddau, tusimame kwenye msingi huo wala tusiukeuke mpaka huo msingi. Wal maqsudu bidhikriha, lakini makusudio ya Mungu kutaja hizo siku sita, huwa al-isharatu ila hikmati taqdiri wa tadbir, ni mashirio ya hekima ya makisio na mpango, wa nidhami alladhi, na nidhamu ambayo yasiru bihi alkaun, dunia itaenda kwa nidhamu hiyo, min bad'ihi ila muntahau, kutoka kuanza kwa dunia mpaka ishe kwa dunia. Haya ndio maneno ya wanavyuoni wa tafsiri wanaoyazungumza. Hatuwezi kushika neno za Yahudi kwa kusema Mungu alipumzika siku ya Jumamosi kwa kuumba kwake mbingu na ardhi kwa muda wa siku sita kwa sababu alichoka. Ulimuona akichoka? Ulimuona alivyochoka? Kisha tukiwashambulia mwataka kuleta maneno yenu hapa Mayahudi. Mnaleta tabu ya kimaneno, mnaleta tabu ya kivitendo, kisha mkaleta tabu katika dunia. Waislamu watukufu, farabbu rabbu walladhi awjada kulla shay, ni yule aloleta kila kitu, wa amadahu wa amhalahu, akapa muhula, wa raahu, na akakichunga, wa qama ala kulli nafsin bima kasabat, akaisimamia kila nafsi kwa vile namna inavyotuma. Kwa hivyo mimi wewe, katika kujibu kwangu nitasema farabbi Allahu alladhi rabbani, Mola wangu mlezi ni yule ambaye amenilea mimi, wa rabba jamia alalamina binicmatihi, na akalea walimwengu wote kwa neema zake. Fahuwa maabudi, yeye ni muabudiwa wangu, laysa li maabudun siwa, sina mimi muabudiwa mwingine. Fa fi maana ismillahi rabb, kwa hivyo kwenye maana ya jina la Mungu Rabbi, kwenye alhamdulillahi rabbil alamin, rabb tajidu sifata alkhalq, Hapa utapata sifa za kuumba, wa sifata riziki, na sifa za kuruzuku, wa sifata tadbiri, utapata na sifa za mpango. Watajidu kadhalika sifata alqayyumia, pia utapata sifa za uqayyumu. Uqayyumu kuwa ni msimamizi wa mbingu na ardhi. Ndipo Mungu akasema katika 33 Suratul Ra'd, afaman huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat, je, anaisimamia kila nafsi kwa yale iliyochuma, basi ndio wakustahiki kumshika huyo ama kushika miungu mingine. Ra'd 33. Akipenda Mwenyezi Mungu kulingamana na hali ya saa. Alhamdulillah, tumeiona tafsiri yake. Rabbi ambaye ni Rabbil alamin, tumeona Rabbi namna ilivyofafanuliwa. Sasa tunataka suna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kabla ya suna ya Mtume, maneno ya Mungu yalivyojaliwa kutajwa katika Qur'ani kwenye kilma cha Rabbi kwenye alhamdulillahi rabbil alamin na kwenye suna ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi, pamoja na kilma alalami, mlimwengu alotafsiriwa mlimwengu nani? Mimi na wewe mwanadamu, ama sisi na majini ndivyo walimwengu, ama kumesemaje? Huu ni ufafanuzi tutakaopata kwenye tafsiri ya kesho kwenye alhamdulillahi rabbil alamin. Tumalize rabbil alamin kwenye Qur'ani na kwenye sunna. Baada dhalika tuangalie majina mawili matukufu Arrahmanir Rahim tuloamrishwa katika Qur'ani kwa kuamrishwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuambia qul ud'u Allaha au ud'u Arrahmana ayyamma tad'u falahul asmaul husna. Mungu ana majina mazuri. Nina hakika nitastafidi na mutastafidi. Ninamuomba Allah jalla jalalu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa na swala kwa tuliyoyasema unaweza kuuliza.
Kulingana na aya hiyo hiyo,
Naam,
man ba'athana,
min marqadina,
kana kwamba dhahiri labda hakuna adhabu katika
kama kwamba dhahiri hakuna adhabu katika kaburi. Hata sioni hivyo, kwa sababu wewe utamuona maiti amelala, lakini kwenye kulala kwake yeye hupiga kelele Allahul musta'an, lakini ukamuona tule, na utamuona amekufa kwenye bahari, yuogelea huko juu juu, na anakula vinganga vile vile, imma raudhatun min riyadhil janna wa hufratun min hufarin nar, na wewe uko katika hali ya kumuokoa. Nimemuona maiti waogelea juu juu, mwafanya utaratibu wa kumchukua, na yeye uko imma tahta aladhab wa imma tahta an-na'im.
Lakini watasemaje
Akwali ni nyingi. Mimi hapa nimeonyesha mkondo mmoja wa hapa ametoka kwenye mazoea, basi akaliuliza. Lakini kuna tafsiri pia inayosema hawa pia ni makafiri, makafiri waliopinga kufufuliwa. Watakapofufuliwa wajua waenda kupambana na mambo, labda wapige kelele, nani alotufufua? Kwa maana hii tumefufuliwa tuenda kupata yale ambayo sisi hatuwataki. Ndipo waumini, tafsiri nyingine inasema waumini ndio watawajibisha, hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, si mliwapinga wale mitume ndio waloambia. Kwa hivyo tafsiri ya Qur'ani ni pana sana mzee wangu, mafahamu eh? Kwa hivyo yaingiana kote. Barakallahu fik. Naam,
Siku ya Kiyama kufufuliwa kwanza, si ndio?
naam, tafufuliwa. Naam,
Kufufuliwa wa kwanza pale Mtume Muhammad atafufuliwa uchi pia yeye, kama maana semekana tutafufuliwa sote uchi.
naam. Manake yeye ndiye aliyetuelezea. Maadamu yeye ndiye aliyetuelezea, na yeye katika Qur'ani tukufu amepewa sifa za basharia, na maadamu amepewa sifa za basharia, hatujaona popote kwenye vitabu vya tafsiri wala vitabu vya hadithi kwa kuwa kutakuwa na tamayuzi, mitume watafufuliwa na majoho ama na kanzu za Ijumaa. Umefahamiana? Sisi ndio tutafufuliwa uchi, wote watakuwa nchinjo mmoja. Kwa sababu gani? Sote twenda kwenye hisabu. Maana ndugu yangu, Hata ukitolewa uchi ni hilo, yauma yafiru almar'u min akhi, huna namna wewe ya kuwa una wakati utapeleka jito huku ukimbia huku humcheka mwenzako. Wewe ukimcheka mwenzako na atake kucheka, basi utakuwa huku ukimbizana huku hucheka. Yauma yafiru almar'u min akhi wa ummihi wa abi, au sivyo jamani? Wajua mwanadamu. Barakallahu fik, swala la maana. Barakallahu fik. Naam, naam,
Swali lingine la pili, ningeomba kidogo, maana niko out of topic ya mada.
naam. Hakuna ndani ya mada, hakuna mwenye swali ndani ya mada. Naam, kidogo na
Siku zilizopangwa kufunga siku saba,
Yani kwa kuwa juma ngapi ama juma ngapi, juma ngapi?
sasa siku sema ya wao ahad, sisi Jumapili.
Hapa kusema kweli mimi tutashika hivi. Hapa makafiri namna walivyozungumza tumeona kwa namna ya kuwarudi kwamba kuwa sivyo. Kwa hivyo kiilivyo ni vipi? Tushike pale aliposema Sayyid Qutb mpaka mwisho, tujalie ya kuwa kataja hizi siku sita ili kutufahamisha sisi kila jambo lina muda, basi tushike muda, muda ukikoma umekoma, lakini ni katika ghaibi yake, ni katika siri siri zake, tusiwe na tawili sana ikiwa kwa upande wa kimungu. Sasa hapa hao ni mambo ambayo yahusiana na kidunia. Haya mambo yanayohusiana na kidunia tulienda kujua hisabu ya miezi. Mungu hata salitaalamu adada sinina wal hisab wa kullu asema washamsu wal qamar bihusban. Hapo inantaka sele, hapo inantaka mzee Suleiman hapo akishika mic hapo ndo atakupa mahesabu hapo, ndipo utajua mpaka kupangwa makalenda, mpaka kupangwa Jumamosi, mpaka kupangwa Januari, mpaka mwisho. Mwachie Selemani bwana, maana mimi nitanichomoa. Sawa bazar, kila kitu kina expert wake, au sio? Sawa sawa. Ukimwachia Suleimani hapo utachoka wewe, kumwambie basi tuache tutoke, manake iko hapa hiyo. Niambie Haji
Anayetaka kusilimu
anayetaka kusilimu
tunaambiwa tufanye haraka kusilimisha.
bila shaka.
Sasa tukampata rafiki yetu mmoja, tukafanya haraka tukaenda kumsilimisha sasa, lakini baadaye tukampata kwamba anagonga tatuu hapa, sasa tukapata sasa hiyo tatuu yenyewe ni msalaba.
Ni msalaba,
Ni vipi huyo jamaa atakuwa?
lakini alisilimu, sio?
Alisilimu
Mulimpigisha shahada, na mpaka sasa muonaje Muislamu?
Muislamu, lakini ana hiyo tatuu haina shida.
Haina shida yoyote, haina shida biidhnillahi alkarim, kwa sababu alijichora na mchoro ule ndani wa mwili, na ninavyosikia na nyinyi pengine ni wajuzi zaidi, mchoro ule mpaka kwa operation. Angalia mwanadamu alisi kadhalika, wengine wafanyia operation. Kwa hivyo ukiganda umeganda, hautoki tena. Lakini kutotoka kwake ndharura isiyopikika haikuwa mpazia ya toba ya mtu, haikuwa mpazia ya toba ya mtu. Ndhambi kubwa alizozifanya, lakini wakati hajui maskini, na alipofanya yeye aliona ni ushobo na upambe, lakini kumbe ndio haitoki tena, ndio alama yake, na pengine juu ya kusilimu kwake, na atafufuliwa na msalaba uko hapo hapo, lakini inshallah itakuwa hapatilizwi, kwa sababu Uislamu huvunda yote aliyopita. Haivi mpazia ya toba yake. Amesilimu, amepiga shahada, mhukumu ni Muislamu, na mpe morali hivyo hivyo, aswali na tatu zake, hamna wasiwasi wote inshallah, kwa sababu maadhur hawezi hivi sasa. Basi mimi ikiwa toba nkukubaliwa nkwenda kufanya operation kauondoa mkono tasha wakala takosa kula, na si uondoe mkono aka taliharibu umbile la Mungu, ate umbile pale pale. Yamepitia hayo mambo, uko udhuru umetolewa na wanavyoona. Fallahu ghafurur rahim. Mafhum? Naam.
Kwa Muislamu alofanya, kwa Muislamu alofanya.
Eh? Kwa Muislamu alofanya atabaki kwenye Uislamu wake jina na kushabihiana kwake na wasiokuwa sisi. Waman tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, katika madhambi na katika kila kitu. Kwa hivyo tutamwangalia amefanya, amebaki kwenye Uislamu wake, tumwambie kwamba wewe huo ni uasi na Uyahudi, rudi kwa Mungu, fabiha. Au ndio akifanya amefanya na kutoka, atoke kwetu ende huko. Falhukmu ala shay'in far'un min tasawwurihi, tutalipa taswiri na kumpa taswiri. Taswiri tutaipata, tutamwashia hukumu, hakuna wasiwasi wote.
Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka.